Familia ya Mungu, tumsifu Yesu Kristu. Karibu Habari Njema Channel Online TV. Leo tunakwenda kuona historia ya mtakatifu wa siku leo, ikiwa ni Ijumaa. Mtakatifu wa siku ya leo ni Mtakatifu Boniface, askofu na mfiadini. Tutakwenda kufahamu kwa nini aliitwa mfiadini. Mtakatifu huyu alizaliwa huko Uingereza mwaka wa 673. Alipata malezi yake kipindi akiwa mdogo katika nyumba ya Benediktini. Malezi hayo yalimsaidia sana kumfahamu Mungu, na baadaye alivutiwa akajiunga na washirika wa Benediktini huko Uingereza alipoendelea kupata masomo yake, na baadaye alifanikiwa kuwa mtawa wa shirika hilo la Benediktini huko nchini Uingereza. Akakwenda kusoma masomo yake ya upadri na alibobea sana katika mambo ya teolojia na Biblia, akawa ni mhubiri maarufu wa neno la Mungu. Baadaye mtakatifu huyu aliendelea kufanya huduma zake nchini Uingereza, lakini alikuja kuhamia nchini Ujerumani, akaendelea kufanya kazi mbalimbali. Mtakatifu huyu Boniface tunaona alikuja kupata uaskofu. Alipokuwa askofu kule nchini Ujerumani, alifanya shughuli nyingi sana. Kuna siku moja mtakatifu huyu wakati akihubiri mahubiri yake yaliyowagusa watu wengi ambao walienda kuongoka, mtakatifu huyu alifika mahali na alifanya muujiza ambao uliwafanya watu wengi wamwamini Mungu. Muujiza aliofanya, kuna mti mkubwa ambao ulikuwa umeota, na mti ule watu wengi wa pale walikuwa wanauabudu wakisema kwamba ndio Mungu wao. Basi mtakatifu huyu aliamuru mti ule ukatwe ili watu wale waache kuabudu imani za kipagani. Basi kabla ya kukata ule mti, ule mti wenyewe ulianguka na ulikatika vipande vinne ukaanguka chini. Basi watu wale walipoona maajabu yale walimwamini Mtakatifu Boniface na waliamini kweli Mungu yupo. Basi kwa kupitia ule muujiza watu wengi waliongoka na wakapenda kubatizwa na kumjua Mungu. Basi mtakatifu huyo aliendelea kufanya shughuli zake za uaskofu na mara nyingi alisafiri kwenda Roma na alipeleka ripoti ya uchungaji. Baba Mtakatifu alifurahia ripoti yake kwa kuwa alikuwa anapeleka ripoti ambayo imejaa mambo mazuri. Basi alifanikiwa pia kuitisha sinodi, na lengo la kuitisha sinodi kwa kipindi kile ilikuwa ni kuinua roho ya sala zaidi kwa wale waamini ambao alikuwa anawaongoza kipindi kile akiwa ni askofu. Basi katika juhudi zake za kufanya kazi, mtakatifu huyo aliwagusa watu wengi na watu wengi walipenda kumfuata. Baadaye alibahatika kuwa askofu mkuu wa kwanza nchini Ujerumani. Akiwa askofu mkuu pia aliendelea kufanya shughuli zake mbalimbali kule nchini Ujerumani ambazo ziligusa watu wengi. Mtakatifu Boniface anakuja baadaye kusafiri na akafika nchi moja kule Ujerumani. Akiwa Ujerumani kule, mtakatifu huyu alifikia wapagani wengi na wapagani wale walipenda kubatizwa na kuwa Wakristo. Basi anakuja kuwa mfiadini sehemu gani? Anakuja kuwa mfiadini pale ambapo amefika kufanya mahubiri yake, na wale wapagani walipoona wivu walimkamata mtakatifu huyu wakaenda kumuua yeye pamoja na mapadri 12 na wabatizwa zaidi ya 40 ambao alikuwa amewabatiza siku hiyo. Asanteni sana, karibuni Habari Njema Channel ili uweze kuendelea kuwa mmoja wa watazamaji na kupata vitu vyetu vinavyorushwa na Habari Njema. Please subscribe na like, share. Tumsifu Yesu Kristo.